Kamekufa kadogo. Dada karibu.
Asante. Alafu pale kuna renji yangu.
Haina shida.
Wasiishike wale watoto.
Usiwaze, mtoto mzuri kama wewe unakuja nawe msibani.
Eh.
Sawa. Jamani, wageni wanakuja hata bila hela. Karibu Msigasi. Kadi yako mbona kama vile haijalipiwa? Wewe kijana rudi. Jamani, Wahaya wana kiburi. Dada karibu. Unajisikiaje na msiba?
Najisikia vibaya sana.
Pole, pole, pole.
Asante, uwe makini.
Ujaja na kausafiri huko.
Ukausafiri kapo pale chini ila make sure watu hawapondi pondi pale mawe.
Ah, ndio ile Mazda. Pita hivi na wewe utafute bwana. Msigazi, Msigazi. Basi Msigazi, basi, basi. Lete kadi.
Kweli ameniuma sana huyo mtoto.
Hapa kadi ni muhimu kuliko kulia.
Andika Rutashopi hapo, nimetoa shilingi bilioni 3.
Sawa, haina shida.
Alafu naomba uwe chonjo, nimekuja na ndege yenye miguu sita jamani.
Haina shida, Rutashobi yapita.
Aliniambia kwamba usiku tunaenda kula Dubai. Yeah!
Sawa, Rutashobi yapita.
Ameenda bado mdogo.
Kandege tu unatangazia umma. Je, ungenunua meli? Kandege tu. Mbona mna majigambo?
Ndugu yangu, mambo uko vizuri?
Salama.
Nakuja hapa msibani.
Lete kadi. Unakuja msibani bila kadi?
Nimekuja na barua ya mwenyekiti.
Barua ya mwenyekiti ya nini? Lete kadi bwana wewe.
Sasa ya kudhibitisha kwamba mimi ni mraia wa hapa.
Hakuna cha uraia. Kwanza umevaeje hivi?
Ha?
Haya mavazi si ya msiba, unaenda kulima?
Si nimekuja.
Kijana hauko serious na msiba. Kwanza huu msiba ni wa Wahaya, hatualiki Wasukuma.
Pizza, pizza na bata.
Msiba ni msiba kaka.
Hakuna cha msiba. Hii barua ya mwenyekiti mrudishie, mwambie Wahaya wamegoma kuingia ndani.
Ha?
Wanataka watu wenye usafiri na watu wenye hela.
Ha? Nimekuja na baskeli yangu na mimi na usafiri hapo.
Wewe kaka, utakuwa msiba umekushinda. Haturuhusu watu wa baskeli hapa, tunaruhusu watu wa BM, watu wa Range, wengine wamekuja na ndege. Kama unaona pale zimepaki ndege.
Hii ni maajabu. Mimi kwa nifanyaje sasa?
Kaka, hapa huwezi ukaingia.
Sawa. Sawa. Na sisi atakufa tu.
Hiyo misiba yenu misiba yenu haina mashiko.
Na sisi atakufa tu. Unafikiri mtakula nyie akifa na sisi?
Sikia huu msiba ulivyokuwa una vibe. Sikia vibe humo ndani. Unafikiri Msukuma akifa kutakuwa kuna vibe?
We, kuna mtu ana kuponi huku.
Hajatoa milioni, anatoa mtu anatoa milioni
Kuna mtu ana kuponi.
Huyo ni nani?
5.
Huyo atakuwa ni mzamiaji huyo.
Anatoa wewe kiongozi, kuna mtu eti anatoa mchango milioni 10. Tumesema kuanzia
Wa milioni 10 watoke, tunataka watu wa bilioni 4.5 na bilioni 5.
hiyo ndio inavyotakiwa.
Huyo wa milioni 10 hebu mlete.